Nchi yetu leo ipo kwenye presha kubwa, presha ambayo kuna matukio yanayotokea kila kukicha. Lazima kanisa lisimame kwenye nafasi yake. Mambo yanayotokea leo hayahitaji mtu atakayetoka taifa lingine kuja kuliongelea taifa la Tanzania. Sisi wenyewe tunayo nafasi, sawa na ambavyo Mungu ametupa kibali cha kusimama kwa ajili ya kutamka, na tukiamini kile tunachokitamka kinakwenda kuleta badiliko kubwa kwenye taifa letu la Tanzania. Ndugu zangu, yako mambo ambayo kama tutaendelea kuyafumbia macho, hatuwezi tukawa na kizazi kizuri cha baadaye. Yale matukio yanayotokea leo, tusipoyakemea leo, tusipoyakataa leo, hatutakuwa na taifa la watu waliofanikiwa. Hatuwezi tukaendelea kuona watoto wadogo, unakuta kijana mtoto mdogo anashirikiana na kijana mwingine. Ukienda unafuatilia taarifa hizi, zinaumiza, zinasikitisha. Unasikia matukio yanatokea leo, watoto wadogo darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu, darasa la nne mpaka darasa la tano hapo. Wewe unajua kuna watoto wameenda salama, wamerudi salama, kumbe mtoto wako tayari alishaharibika. Nitumie nafasi kuipongeza serikali kwa hiki walichokiona kabisa kabisa, kukataa na kupinga hawa watoto wadogo wanaokwenda kukaa boarding au shule za bweni, kusema hapana, mimi ninaunga mkono kabisa 100%. Lazima wazazi wasimame kwenye nafasi zao. Mtoto aende shule arudi nyumbani, unajua amekwenda salama, amerudi salama. Lakini kwa sababu leo uzungu umetaka kutawala, ninakemea hii roho. Bwana alirudishe taifa kwenye misingi yake. Lazima wazazi, tunatafuta pesa, tunatafuta maisha, lakini wajibu wa mzazi ubaki pale pale. Mzazi afuatilie mtoto, mzazi ajue mtoto wake amelala salama, ameamka salama, ameenda, amerudi. Hiyo ni nafasi ya mzazi. Lakini leo tumeleta roho ya uzungu kiasi kwamba mzazi leo kukaa na mtoto anaona ni kero, anatafuta hela. Hiyo fedha haitakusaidia mtoto wako akiharibika. Mtoto akishaharibika ni msiba unaingia kwenye familia. Ni jambo la kusikitisha, ni jambo la kuhuzunisha. Ameongea katibu mkuu wa kanisa akasema miaka ijayo wanaume wanakuwa hawapo kabisa. Biblia inasema mahali fulani kuna wakati watakuja wanawake kadhaa watatamani kuitwa kwa jina la mwanamume mmoja. Sasa hata hiyo nayo itakosekana. Kwa nini? Kwa sababu mwanamume anatamani mwanamume mwenzie, mwanamke anatamani mwanamke mwenzie. Hiyo roho tunaikemea kwenye taifa la Tanzania kwa jina la Yesu, na ishindwe kwa jina la Yesu aliye hai.
Mungu hakukosea kumfanya mwanaume kuwa mwanaume, hakukosea kumfanya mwanamke kuwa mwanamke. Hawa wazungu wanaotaka kututawala kwa misaada yao, Tanzania imebarikiwa. Hata wakiacha kuleta misaada, taifa la Tanzania litaendelea. Tunao viongozi wataendeleza taifa hili bila misaada ya wazungu. Mambo haya ni mabaya, mambo haya ni huzuni kubwa, ni msiba. Wakati mwingine watu wanalalamika mvua hakuna, watu wanalalamika njaa inaingia. Njaa inaingiaje kwa taifa la Tanzania, taifa lililojaa maziwa mengi yapo? Hata tungefanya kilimo cha umwagiliaji hakuna njaa taifa la Tanzania, lakini tunaanza kulia njaa. Hapana, Biblia inasema kumbuka ni wapi ulipoanguka, rudi ukatubu, tengeneza. Lazima Tanzania tukatae ushoga, lazima Tanzania tukatae ndoa za jinsia moja, tuzikatae kwa jina la Yesu aliye hai.